Hivyo mazoezi si jambo la hiari kwetu sisi sote, bali ni kinga ya kwanza ya tiba na isiyokuwa na gharama kubwa kwa yule anayeipokea. Ni kwa sababu hiyo na kwa mantikio, naomba kutoa rai kwa Wizara ya Afya, serikali za mitaa, mashirika ya kiraia, serikali binafsi na wananchi wote kwa ujumla kufanya mbio na mazoezi kuwa sehemu ya maisha yetu ya kila siku ili tuweze kujikinga na matatizo ya afya ambayo tunaweza kuyapata. Tashukuru sana kusikia kuwa kila taasisi za umma ama binafsi zinatenga kwa uchache walau siku moja kwa mwezi ili kuwa na mazoezi ya pamoja mahali pa kazi. Asilimia 33 ya Watanzania watu wazima wana uzito uliopitiliza. Asilimia 28 wana shinikizo la damu, na magonjwa haya yanachangia asilimia 40 ya vifo vya mapema. Lakini asilimia 80 ya vifo vyote vinaweza kuzuilika kwa kubadili mtindo wa maisha, ikiwemo kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi. Dunia kwa ujumla inapoteza watu milioni 3.2 kwa mwaka kwa kutokufanya mazoezi ya mara kwa mara, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2022. Vile vile nimefurahi kuona kuwa fedha ambazo zimechangwa kwa muda wa miaka 5 zaidi ya bilioni 1 ambazo zitaweza kusaidia mambo mbalimbali na ambayo kwa kweli tayari yamekwisha kusaidia kama ambavyo tumeelezwa na mkurugenzi mtendaji wa NBC. Niwashukuru sana sana NBC. Hongereni sana na Mungu awabariki NBC Family kwa kuendelea kuratibu jambo hili.
Ni matumaini yangu kuwa wadau wengine wataiga mfano mzuri ulioweka na NBC Dodoma Marathon kwa uwekezaji mkubwa uliofanywa kwa lengo la kusaidia jamii yetu sambamba na kukuza riadha na pia kuwa na jamii inayopenda kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuhakikisha wananchi wana afya bora kila wakati.